Anwani ya khutba yetu ya leo, kichwa chake cha habari kinatuambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amewapa wanawake rungu hili. Naam, amewapa wanawake rungu hili. Katika hadithi aliyoipokea al-Imamu al-Bukhari kwa nambari 7180, hadithi ya mama yetu kipenzi chetu na kipenzi cha mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, As-Sayyida Aisha radhiyallahu ta'ala anha wa ardaha, anatusimulia, anatuambia ya kuwa mwanamama Hindu bintu Utba alikuja siku moja kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Taqulu Aisha anna Hinda bint Utba جاءت إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقالت لرسول الله: يا رسول الله، إن أبا سفيان رجل شحيح. Bibi Aisha anatusimulia, anatuambia ya kuwa Mama Hindu alikuja kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, amekuja kumshitaki mume wake Abu Sufyan, na akasema, ewe Mtume wa Allah, inna Aba Sufyana, hakika mume wangu Abu Sufyan rajulun shahih, ni mtu bakhili, ni chuma kweli kweli, ni bolt and nut, ni chuma kiasi ambacho hata familia yake hayuko tayari kuwapa matumizi yenye kutosha. Walaysa yu'tini ma yakfini wa waladi, pesa anazo, matumizi anayonipa hanipi matumizi mimi na watoto wangu matumizi yanayotutosha. Illa ma akhadhtuhu minhu wa huwa la ya'lam, isipokuwa mimi sasa niende katika kabati lake, katika drawer yake, katika safe yake, katika sanduku lake, katika mfuko wake, niende nikachukue bila ya yeye kujua, ili nijazie jazie katika matumizi. Hanipi matumizi yenye kunitosha isipokuwa kile ambacho mimi nakwenda kukichukua hali ya kuwa yeye hakijui. Fahal alayya junahun fi dhalik, ewe Mtume wa Allah, je, kuna tatizo juu yangu katika hili? Je, ninapata dhambi mimi pindi ninaponyata mguu mosi mguu pili nikaenda kuzichomoa katika mfuko wake kwa lengo la kutaka kujazia katika matumizi, kwani yeye ananipunja kila siku katika matumizi na pesa anazo. Je, kile ninachokichukua pasina yeye kukijua ni dhambi kwangu? Ndipo sasa mtume wetu, mwalimu wetu, kiongozi wetu na kipenzi chetu Mtume Muhammad, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anampa rungu mama huyu na anawapa rungu wanawake wote. Kipi kilichotokea? Yapi yaliyojiri na kipi alichokisema mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam baada ya kuulizwa? Je, alimwambia hapana, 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 ni madhambi makubwa kuchukua pesa ya mume wako muda wa kuwa hajui. Je, alimwambia huo ni wizi, huo ni wizi, mama Hindu umeiba? Alisema hivyo? La wallah, bali alimpa rungu la kimataifa, akamwambia khudhi, chukua.
Ma yakfiki, kinachokutosha wewe katika matumizi, katika chakula, wa waladaki, na kile kinachowatosha watoto wako, bil ma'ruf, kwa wema, kwa ihsan, pasina fujo na israf na kutaka zingine kufanyia mambo yako. Allahu Akbar! Namna jinsi gani umuhimu wa kulisha familia, yani namna gani Mtume sallallahu alayhi wasallam anavyojua umuhimu wa matumizi, umuhimu wa kulisha na kuvisha, umuhimu wa maisha, kiasi ambacho Mtume anafika pahala mama anayepunjwa na mume wake katika suala zima la matumizi, anamwekea 5,000 mezani, alafu wekundu wa Msimbazi 15 kabaki nazo, na mwanamke anaziona. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alimwambia mwanamke huyu, kwa kuwa amekuachia matumizi yasiyotosha katika chakula, katika vinywaji na katika matumizi kwa ujumla, chukua ujazie katika chakula, lakini kwa wema na ihsani, na sio kwa fujo na israf. Usije ukatumia rungu hili sasa ukamchukulia zaidi na zaidi ukafanyia mengine. Yani kwenye chakula anasema chukua kinachokutosha wewe na watoto wako kwa wema, kwa ihsan, na sio kwa fujo na israf, muda wa kuwa ni matumizi muhimu katika maisha yenu. Naam, mimi ninajua wanaume wa daa wengi wamejadili sana hotuba yangu hii wiki iliyopita. Vigenge vilikuwa ni vingi sana, watu wakakaa, wengine wakani attack personal mimi mwenyewe, lakini alhamdulillah, huu ni mwaka wangu wa 27 katika da'wa. Namwomba Allah anidumishe katika kazi yake hii, anipe ikhlas, anipe ufahamu, anipe ilmu, anipe ujasiri, ili niweze kulingania kwa mujibu wa Qur'ani na sunna za mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Semeni amin. Nimekwisha komaa shekhe, fanya utakavyofanya sasa, hautonibabaisha. Waswahili wanasema ukimwona nyani mkongwe ujue amekwepa mishale mengi sana. Hii sikusudii kwamba mimi ni nyani, lakini nakusudia miaka 25 katika da'wa nimepitia mengi, na ndio maana sina habari hasa ya hata wanaosema majibu kwa Shekhe Kishki, radi kwa Kishki, sina habari nao shekhe, niko bize kweli kweli na da'wa na mambo yangu mengine ya kawaida. Naam, wanaume wa dawa wanashangaza sana. Nataka nitoboe siri sasa ya vijana wangu wawili, vijana wangu kabisa wawili, waumini wa msikiti wangu. Mmoja Ijumaa iliyopita akanifuata akaniambia, baba punguza baba. Wa Yemen wanasema bishwesh, yani shwei shwei. Shekhe kidogo, shekhe umekuja na spidi baba, tutaibiwa sana mwaka huu kwa hutuba yako hii. Mwingine akaona hapa hapafai kuniambia, akanifuata msikitini. Sasa shehe huko anajikuna. Sasa shehe, mbona wenyewe kina mama uambie, unatuambia sisi tu? Nikamwambia msikiti wa veterinari pana wanawake wanaswali. Insha Allah huko baadaye msikiti utavunjwa, huku kujengwa msikiti mkubwa na kutakuwa na sehemu ya wanawake insha Arrahman alladhi allama alquran. Nikamwambia wanawake tunapokutana nao ndo tunawachapa kiasi ambacho tunahisi tunawaonea sana. Sasa kwa kuwa ni ukweli, stahimili. Kwa kuwa ni vitu vya haki kutoka katika Qur'ani na Sunna, wewe stahimili tu. Na angalia umo kwenye kundi gani, na usimwangalie msemaji kwa nini kasema hivyo. Katika Suratul Baqara aya nambari 233 Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wa 'alal mauludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf, na ni juu ya baba wa mtoto kumlisha mke wake na kumvisha. Mwanamke anakuzalia yumo ndani ya 40, anatakiwa apewe vitu vya thamani, protini za kimataifa, ili apate maziwa ya kutosha, ili aweze kumnyonyesha mtoto wako. Wewe hata mwanamke uliombebesha ujauzito ukamzalisha wewe, akazaa kwa tabu, pengine kwa operation, hata Mtoto wako hujui matumizi yake, pempasi yake, maziwa yake na vitu vingine vinavyomhusu mtoto. Huu si Uislamu na lazima tuyakemee kwa nguvu zote hayo. Wanaume wengi wadaa wanajua kuzaa. Wanaume wengi wadaa wanajua kuzaa, hawajui kulisha. Watoto wengi katika maisha yetu uswahilini humu wamelelewa na mama zao. Yani wewe ni mzazi tu lakini si mlezi. Vuta picha hapa ulipomtalaka wako, ulipomwacha akiwa ujauzito wako, au ukamwacha akiwa na kachanga chako. Mtoto wako leo yuko darasa la ngapi? Alafu unajifakharisha, dume la mbegu, kafanana na mimi sana mtoto yule, damu yangu ile. Humjui kwa lolote mpaka anafika darasa la 4, mama ndo anauza vitumbua kumlisha na kumvisha. Hawa ndo niliotaka kuwanasihi katika khutba zote hizi, wala sina nia ya kupinga kuoa mke zaidi ya mmoja. Hii ni sheria ya Allah jalla fi ula. Najua mtatafuta visingizio na mshaanza kusema, shekhe yeye muoga. Uoga wa nini? Mtaka kunitengenezea mazingira na muogopa mke wangu eh? Kwa taarifa yenu, nimekwisha pewa ruhusa siku nyingi kuoa mpaka 4. Na laiti ningeliamua kuoa, hakuna muumini katika msikiti huu ambaye angeweza kunifikia kwa wake. Lakini mwisho wa siku ningeoa, ningeacha, ningeoa, ningeacha, kama tabia hii inawakuta baadhi ya wenzangu, na mwisho wa siku ningeshuka hadhi, mwisho wa siku ningepata madhambi mbele ya Allah. Katika Musannaf ya Ibn Abi Shayba, Bwana Mtume anasema la'ana Allahu kulla dhawaqin wa kulla dhawaqa, Allah amemlaani kila mwanaume onja onja. Mngeketi mkanihisabia shekhe, lakini ameacha wanawake wengi huyo shehe wetu, mashehe mtihani hawa. Kuoa zaidi ya mke mmoja ni ruhusa, ruhusa ni halali, lakini sio lazima, sio fardhi. Hilo ulijue. Kwa hiyo ukae ukaangalia maneno niliyoyasema ya Allah na mtume wake kupitia khutba zote mbili, wapi pamekugusa ili ujirekebishe. Usimtazame mimi kama mimi ukanitengenezea mazingira mwoga, kashikwa, huko haya. Yani ukimwona mtu hataki kupokea ukweli huu, huyu ana kibri. Bwana Mtume anasema al-kibru batarul haqq, kibri ni kukataa kuambiwa ukweli, kurudisha haki, wa ghamtu nnas, na kudharau watu. Yachukue, yapimishe maisha yako na mke wako, watoto wako uliokwisha waacha wako kwa mama umamani. Jitathmini. Muumini yule ambaye anajitathmini anapokumbushwa, wadhakkir fa inna dhikra tanfa'u lmuminin, kumbusha, hakika ya ukumbusho huwafaa waumini. Ukumbusho usipokufaa ukaamua kutengeneza falsafa ya kumgeuzia kibao yule aliyekupa ukumbusho huu, katu hautaongoka na katu mawaidha na khutba hazitokufaa, kwa sababu wewe akili zako umeziweka kuwa ni opposite, kinyume nyume siku zote. Sikiliza sasa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, namna anavyowapasha, namna anavyowahabarisha, namna anavyokufundisheni katika Musnad ya al-Imamu Ahmad juzuu ya pili ukurasa 160 na katika Sunan ya al-Imam Abu Daud kwa nambari 1692. Sikiliza mtume wetu, mwalimu wetu na kiongozi wetu, kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasemaje? Nini hukumu ya mtu kumtelekeza mtoto wake? Nini hukumu ya mtu kutelekeza watoto wake? Nini hukumu ya mtu kumtelekeza mke wake? Sikiliza hukumu. Ijumaa iliyopita nikasema huu ni msumari wa zege, leo ninasema huu ni msumari wa jahazi. Waumini wa veterinari wanajua msumari wa jahazi maana yake nini. Sikiliza mtume anasemaje? Kafa bilmar'i ithman an yudayyi'a man ya'ul, yatosha kabisa mtu kuchuma madhambi pindi ambapo anapotelekeza wale wanaomtegemea katika kulisha na kuvisha. Habari ndo hiyo. Madhambi chungu nzima unayachuma kila siku Kwa kile kitendo cha watoto wako, hujui wanakula wapi, wanalala wapi, wanavaa nini, wanakunywa nini. Mama ndo anabaki kuwa mama na baba na mzazi na kila kitu. Hadithi ya Bwana Mtume Muhammad yatosha kabisa mtu kuchuma madhambi pindi ambapo anapotelekeza hana habari na wale wanaomtegemea katika kulisha. Katika Sunan ya Imamu Abu Daud ikaja tena Bwana Mtume anasema kafa bilmar'i ithman an yudayyi'a man yaqut, yatosha kabisa mtu kuchuma madhambi pindi ambapo anapotelekeza wale wanaotegemea tonge kutoka kwake. Una uwezo, oa wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne. Hakikisha watoto wako mkono uende kinywani. Ndio maisha. Maisha yenyewe ni kula riziki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Walishe watoto wako riziki iliyo halali, na kuitelekeza watoto wako unachuma madhambi mazito sana mbele ya Allah jalla fi ula. Katika Sahihu al-Bukhari hadithi nambari 1427 Bwana Mtume anasema al-yadul ulya khairun min al-yadi sufla, mkono ulio juu siku zote ni bora kuliko mkono ulio chini. Mkono wa kutoa ni bora kuliko mkono wa kupokea. Wanaume wadaa waliooa kwa ushabiki, wakaoa kwa misifa, wakaoa kwa sababu waitwe na nyota, wakaongeza wake kwa sababu aitwe mwamba, aitwe bingwa, aitwe mashallah, huyu jamaa ana wake kadhaa. Wallahi alazim, inafika pahala baadhi yao ni wamekuwa ni wapigaji wazuri wa virungu na mizinga kwa watu. Bwana Mtume anasema mkono wa kutoa siku zote ni bora kuliko mkono wa kupokea. Kisha akasema wabda biman taul, unapotaka kutoa anza na wale wanaokutegemea katika kuwalisha familia yako. Bali imekuja hadithi sahihi ya Bwana Mtume inayosema ya kuwa mtu ikiwa omba omba siku zote, akhera atafufuliwa mwili mzima ni nyama, usoni ataondolewa nyama, usoni fufu, mwili mzima ni nyama. Naam, ikhwata alislami wal iman, ahbaba rasulillah, ikiwa mke wa kwanza huna uwezo wa kumlisha na kumsimamia katika masala mazima ya matumizi, sheria inakwambia usioe, jizuie na maovu na machafu mpaka Allah atakapokuletea katika fadhila zake. Katika Sahihu al-Bukhari, Sahihu Muslim, hadithi nambari 1400, Abdullah ibn Mas'ud anasema tulimzunguka Bwana Mtume mabachela kwa wingi, akatuambia ya ma'shara shabab, enyi kongamano la vijana, man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj. Al-istita'a, al-qudra ala an-nafaqa, mwenye kuweza katika nyinyi na aoe. Kuweza nini? Mwenye kumudu jimaa na akamudu kulisha na kumvisha mwanamke aoe. Sasa ukijikuta una nguvu kali sana kama shoti ya umeme, bado kigezo cha wewe kuoa, vigezo vya wewe kuoa havijatimia. Tutaangalia na nguvu zako za mfuko. Naam, huu ndio Uislamu na hii ndio hadithi. Mwenye kuweza katika nyinyi anaoe na asiyeweza, waman lam yastati' fa alayhi bisawm fa innahu lahu wija, na asiyeweza basi ashikamane na funga, kwani funga kwake ni kinga tosha kabisa. Sasa njoo ndugu yangu, sikiliza haki ya mke wako, sikiliza haki ya watoto wako juu yako. Anasemaje Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam katika Sunan ya al-Imamu Abu Dawud juzuu ya pili kurasa 244, na katika Sahihu ya al-Imamu Ibn Majah kwa nambari 1850, na katika Musnad al-Imamu Ahmad juzuu ya 4 kurasa 446, Muawiya ibn Haida Al-Qushairi anamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya Rasulullah, ma haqqu zawjati ahadina alaina, ewe Mtume wa Allah, tufundishe Tukhabarishe, tusaidie, nini haki ya wake zetu juu yetu? Sikiliza Mtume anasemaje? An tut'imha idha ta'imta, haki ya mke wako juu yako umlishe pale utakapokula. Kariakoo leo mchana utakula mandi, hakikisha naye nyumbani anakula mandi. Supu yako ya makongoro wewe unamwachia buku, unamwambia mke wangu mandazi kwa jirani hapa na chai ya rangi. Sidharau hiki chakula, sote tunakula mandazi, sote tunakunywa chai ya rangi, sote tunakula miogo ya kuchemsha na kukanga. Lakini Mtume anasema umlishe pindi utakapokula, yani umlishe hicho hicho unachokula wewe. Wa antaksuha idha iktasaita, na vile vile umvishe pindi utakapovaa. Katika sahihi ya Imam Ibn Hibban, hadithi aliyoipokea Imam Al-Albani katika Ghayatul Maram ukurasa nambari 827, Bwana Mtume anasema inna Allaha sailun kulla ra'in amma istar'ahu, hakika ya Allah siku ya Kiyama atamsimamisha kila mchunga, atamuuliza juu ya kile alichokuwa kikichunga. Ahafidha am dayaa, je, alikichunga, alikihifadhi, alikihendo kile alichokabidhiwa na Allah akichunge, au alikitelekeza na kukipoteza? Hatta yusala ar-rajulu an ahli baitihi, mpaka itafika sehemu, Bwana Mtume anasema itafika sehemu Allah atamuuliza mwanaume juu ya familia yake. Kwa nini mke wako alikuwa akishinda na njaa? Kwa nini mke wako aka mama kupiga virungu majirani zake? Kwa nini mke wako dukani alikuwa anadaiwa daftari mpaka limejaa deni lake? Mwanaume wa shoka ulikwepo, mtoto wa mjini ulikwepo, mwanaume wa daa ulikwepo. Physical appearance yako mtu akikiona anadhani wewe labda ni mfanya biashara mkubwa, ukivaa vizuri, una kitambi, ulikuwa unaonekana kwa muonekano uko vizuri, huku nyumba yako inapata tabu. Walidhalika Mtume anasema khairukum khairukum li ahli, mbora wenu ni yule ambaye ni mbora kwa familia yake. Wa ana khairukum li ahli, na mimi Muhammad ni mbora kwenu, lakini ulizeni wake zangu, mimi ni mbora kwa familia yangu. Hawa ndio mimi leo nataka niwakumbushe ambao wamejisahau kwa namna moja ama nyingine. Katika Sahihu al-Bukhari hadithi nambari 893, Sahihu Muslim hadithi nambari 1829, hadithi iliyo maarufu, Mtume anasema kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, hakika nyinyi nyote ni wachunga na kila mmoja wenu, kila mchunga ataulizwa juu ya kile alichokichunga. Warrajulu ra'in fi ahli baitihi, na mwanaume, wanaume si kuoa sana na kuacha sana. Na mwanaume ataulizwa siku ya Kiyama juu ya familia yake, na mwanaume ni mchunga juu ya familia yake, na atakuja kuulizwa juu ya alichokichunga. Inasikitisha sana katika michango ya misiba, michango ya harusi, unasifika sana kutoa pesa nyingi. Mara yako ya mwisho kumpa mke wako pesa ni lini? Ukamwambia leo nimepata riziki, alhamdulillah, hizi 50,000 fanyia unachokitaka. Ijumaa iliyopita nimesema kuna wanaume mke akiomba pesa namuuliza ya nini, aka mzee wa ya nini. Sasa sikiliza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasemaje? Mtume Muhammad, Allah akikuruzuku vijisenti, nani anastahiki kumpa vijisenti vyako, pesa zako, mali yako? Nani mtu wa kwanza anayetakiwa afaidi tunda lako? Nani? Hadithi katika Sahihu Muslim, hadithi nambari 1454, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yani hapa ndo anapigia msumari zaidi ya wajahazi. Anasema nini Mtume Muhammad? Pindi mmoja wenu Allah akimpa mali, Allah akimpa senti, Allah kama akimruzuku riziki ya halali, aifanyeje? Aitumieje? Nani wa kwanza kustahiki kupewa? Kipi alichokisema na yapi aliyoyasema? Kipi sasa alichokisema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam? Anasema Mtume Muhammad, idha a'ta Allahu ahadakum khaira, idha a'ta Allahu ahadakum khaira, pindi ambapo Allah atakapompa mmoja wenu kheri yoyote, neema yoyote, riziki yoyote, falyabda binafsihi, kwanza aanze kuitumia yeye nafsi yake, wa ahli baitihi, na watu wa nyumba yake. Sikiliza wewe dalali wa wadaa. Na yuko siku tutakuja kuzungumzia nini hukumu ya udalali katika Uislamu. Maana siku hizo wamezidi kuonyeshwa chumba, sasa hivi unalipishwa. Zamani haikuwa hivyo. Dalali sasa hivi anaweza kapata robo au nusu ya pesa ya kile alichokiuza cha muhusika. Pesa unazozipata mamilioni na mna 10% zenu. Angalau ulipata milioni 5 ukauza nyumba, uliwahi kuweka milioni 1 mezani kusema mke wangu nimepata riziki halali, hii milioni nzima nakupa, hebu nenda kajipodoe, nenda kajipambe upendeze. Abdullah ibn Abbas anasema uhibbu an atazayyana laha kama uhibbu an tatazayyana li, napenda kujipamba na mimi kwa mke wangu, niwe smart na nukia. Mimi napenda niwe napendeza mbele ya mke wangu kama ambavyo napenda yeye apendeze mbele yangu. Nani kashawahi kufanya hivi? Hawara wangapi mshawahi kuwa wapa pesa nyingi? Wallah wa rabbil Kaaba, chunguza hapo ulipo. Dem totos anaikupelekesha, hebu oanisha, compare ulizompa yeye kwa njia ya haramu, ili uweze kuvunja wewe na yeye kuingia katika top 3 ya madhambi. Dhambi ya tatu kwa ukubwa mbele ya Allah ni zinaa. Top 3 Sheikh. Zinaa inashika nafasi ya tatu kwa ukubwa, shirki ya kwanza, kuua ya pili, zinaa ya tatu. Habari kwako mzinifu, popote pale ulipo duniani, unaingia kwenye top 3 Sheikh, na utitiri wa madhambi mbele ya Allah. Dhambi ya tatu ni zinaa. Una mke huku unazini, alafu anakuchuna kweli kweli buzi. Pesa ulizompa hawara na ukahonga, je, hata robo yake uliwahi kumpa mke wako? Au wewe ni AKA ya nini? Ya nini? Sinakupa kila kitu. Kwani umekosa nini ndani wewe? Si chakula kipo, kila kitu kipo, ya nini? Hawara top 3 mwenzio humuulizi ya nini? Na wanajua kwa chuna hatari Sheikh. Mtume anasema idha a'ta Allahu ahadakum khaira, pindi Allah akimpa mmoja wenu khairi yoyote, falyabda binafsihi, basi aianze kwa nafsi yake, wa ahla baitihi, na kwa watu wa nyumba yake. Chochote unachopata ni haki yako wewe na familia yako. Allahu akbar. Katika Sahihu al-Bukhari hadithi nambari juzu ya kwanza hadithi nambari 1136, Bwana Mtume anasema idha anfaqa almuslimu nafaqatan ala ahlihi wa huwa yahtasibuha kanat lahu sadaqa. Tumsalie Mtume Muhammad. Anasema pindi Muislamu atakapotoa chochote katika matumizi juu ya familia yake, Kisha akaweka nia kwamba nataraji malipo kutoka kwa Allah kwa hili ambalo nalifanyia familia yangu. Ya Rabbi, wewe unajua mimi natukanwa kila siku kazini. Yote haya mke wangu asilale na njaa na watoto wangu. Yote haya watoto wangu wapendeze mbele ya watoto wengine. Ya Rabbi, hii si ibada, natia nia matumizi ninayoacha, chochote ninachowafanyia familia yangu, mke wangu, watoto wangu, nataraji malipo kutoka kwako. Bwana Mtume anasema utaandikiwa umetoa sadaka nzito mbele ya Allah. Hilo hulijui Sheikh? Ngoja nikukandamize na ya pili sasa. Hii sasa ndo ya kimataifa kuliko maneno ya Mtume Muhammad, hadithi ya Mtume Muhammad, speech ya Mtume Muhammad, statement ya Mtume Muhammad, kalamu Rasulillahi Muhammad. Katika Sahihu Muslim juzu ya pili ukurasa 692 Mtume Muhammad ametaja dinari za aina nne. Mtume Muhammad anataja shilingi za aina nne. Tega masikio. Anasema dinarun tunfiquhu fi sabilillah, dinari unayoitoa katika njia ya Allah fi sabilillah. Wa dinarun anfaqtahu fi raqaba, na dinari uliyoitoa ili kumgomboa mtumwa alafu umwache huru mbele ya Allah. Dinari ya tatu, wa dinarun tasaddaqta bihi ala miskin, na dinari ya tatu ulioitoa ukampa sadaka maskini. Kisha njoo sikilize dinari ya nne, wa dinarun anfaqtahu ala ahlika, na dinari shilingi ulioitoa kwa ajili ya kulisha familia yako. A'zamuha ajran, dinari yenye malipo makubwa mbele ya Allah, dinari yenye thawabu nzito mbele ya Allah kuliko zote. A'zamuha ajran alladhi anfaqtahu ala ahlik, dinari yenye malipo makubwa kabisa mbele ya Allah ni ile dinari ya nne ulioitoa kwa ajili ya familia yako. Habari ndio hiyo, yani shilingi ulioitoa katika njia ya Allah, shilingi ya pili ulioitoa kwa ajili ya kumgomboa mtumwa, shilingi ya tatu ulioitoa kwa ajili ya maskini mbalimbali, fukara mbalimbali, na shilingi ulioitoa kwa ajili ya familia yako. Hii ya familia yako malipo yake ni makubwa mbele ya Allah kuliko zote ulizozitoa. Salam ziende kwa wazee wa kiki, wazee wa misifa ambao wanapenda kusifiwa nje kwamba huyu bwana ukimwendea hakurejeshi. Watoto wake choka mbaya, watoto wake wanavaa viraka, mke wake maskini wa Mungu, mtaa mzima wanamjua anaishi maisha magumu. Salamu na nondo hizi ziende zikuongoze kwa ajili ya Allah jalla fi ula. Nahitimisha khutba yangu. Hii hadithi hii tamu kweli kweli, lakini muda sasa. Na juma ijayo nimealikwa Manyema. Sasa siwezi kupinga amri ya Sheikh Jongo, Allah mhifadhi na awahifadhi mashekhe wote, tuseme amin. Nivumilieni kidogo, wallahi sina nia mbaya kabisa kuwachelewesha. Mimi najua baadhi yenu nanungunika sana wakati mwingine hapa, wengine wananisengenya. Ukinizungumza wakati mtu hayupo, unajua unamsengenya, anaongea sana. Hakuna shekhe ambaye haongei, na tunaongea kwa ajili ya Allah, hatuwapati pa kwenye harusi, misiba, khutba za Ijumaa. Niweni radhi kusema kweli, radhi kabisa, munisamehe. Muda wa kuwa hamko sehemu mbaya. Sasa hivi kiama kisimame, si kinasimama Ijumaa, unakufa sehemu nzuri shekhe, kazi unakimbizana nazo kila siku. Subhanallah. Hadithi hii ndugu zangu ameipokea Imamu Muslim kwa nambari 1480. Fatima bintu Qais aliachwa na mume wake. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, idha halalti faadhinani, Faadhinani, utakapomaliza eda nijulishe. Anasema faadhantuhu. Ile siku anamaliza eda Bibi Fatma bintu Qais, masahaba watatu wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, siku hiyo hiyo walipeleka posa. Posa ziligongana, ili hali kila mmoja hajui kama mwenzake alipeleka posa. Mama yule alikuja kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, nimeposwa na Muawiya ibn Sufyan, mwandishi wako wa wahyi. Nimeposwa na Abu Jahmin, so Abu Jahal, Abu Jahal kwa lam, Abu Jahmin kwa mim, na watatu Usama ibn Zaid, na hawa ni wanafunzi wako. Sijui nani mwenye kheri nami. Ya Rasulullah, nisaidie, nichagulie nani anayefaa kwa mume wangu. Sikiliza sasa, sikiliza wewe mwanaume wa daa. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, amma Muawiyatu, anaanza kumchagulia sasa. Amma huyu sahaba wangu Muawiya, farajulun tarib la mala lahu, ni hohe hahe, pangu pakavutia mchuzi, kula yake tabu, asikuoe huyu, tunampiga chini. Mtume anampiga chini huyu. Ndio maana nikaja na mada inayosema Ijumaa iliyopita, haifai kuongeza mke wakati huna uwezo wa kumlisha na kumvisha, na dalili ninazo nyingi katika hilo. Amma Muawiya farajulun tarib la mala lahu, ama huyu Muawiya hakufai, ni mtu hohe hahe, kula yake tabu, yeye mwenyewe kula yake tabu, hawezi huyu, sikuchagulii, sikushauri ya kuoe. Wa pili, wa amma Abu Jahmin, amma huyu kijana wangu mwanafunzi wangu Abu Jahmin, farajulun darabun linnisa, ni piga piga huyu. Riwaya nyingine, la yadau asahu an atiqihi, anatembea na fimbo muda wote, ni chapa chapa, wanapiga wanawake. Sikushauri uolewe naye. Salamu hizi ziende kwa Mataison wa ndani, nje wanajua wenyewe wanakuwaga nani kwa kuwapiga piga wake zao. Kwa hiyo mtu wa pili Mtume anampiga chini ni huyu mpigaji, piga piga huyu. Uwezo wa kukulisha kumudu maisha anao, lakini mpigaji huyu sikushauri. Walakin Usama, lakini ninakuchagulia Usama. Mama kumbe bwana hakumpenda Usama sana, akainama. Usama kafanya hivi tu. Mtume anasema mimi si ndo najua maslahi yako, kubali kuolewa na Usama kwa taa ya Allah na mtume wake. Kweli mimi leo tujui mbele kama anavyojua Allah na anavyomfunulia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mama akakubali kuolewa na Usama. Pointi yangu nini? Hohe hahe, mzee wa kupiga ndefu, Mtume kampiga chini, akasema huwa anapiga sana ndefu huyu, atakupigisha ndefu huyu. Na yule mwingine mpigaji, hao wote na wapiga chini, olewa na Usama. Ndugu zangu, nihitimishe na hadithi mbili zilizoenea mitaani. Hadithi ya kwanza, kuna mtu alikuja kwa Bwana Mtume akalalamika maisha. Bwana Mtume akamwambia oa. Akaoa. Akasema, ya Rasulullah, moja haikai, mbili haikai, nanga inapaa, namwacha huyu binti. Akamwambia hapana, ongeza wa pili. Akaongeza wa pili. Mambo yakawa mabaya, Rasulullah, jahazi linazama, ongeza watatu. Ya Rasulullah, akaongeza watatu, wanne. Ya Rasulullah, nawapiga chini wote wanne. Eti wanne akapata idea, akasema twende. Wakakaa kikao, wanne ndo kaitisha, ndio mwenye akili kuliko wote. Yaani mume ana akili ya idea hiyo ya kukusanya kuni, mke wa kwanza ana akili, wa pili ana akili, wa tatu ana, wanne ndo mwenye akili. Twendeni porini tukachume nini? Kuni. Wakachuma kuni, wakauza kuni, wakawa matajiri wakubwa. Hadithi hii Al-Imamu Dhahabi katika Al-Mizan ameikataa.
Al-Imam Ibn Hajar Al-Asqalani katika Al-Lisan ameikataa. Al-Imam Ibn Hibban anasema si hadithi inayopaswa kufanyia hoja. Kwa nini? Katika sanadi yake kuna Ibrahim ibn al-Munzir au Mundhir, huyu hapaswi kufanywa hoja, hategemewi katika mapokezi ya hadithi. Hadithi hii inapingana na aya inayosema la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Yani huyu mke wa kwanza akashindwa kumudu, eti Bwana Mtume anamwambia ongeza wa pili. Ni kumbebesha mtu asiyoweza kuyabeba, na Allah anasema la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, na ikaja illa ma ataha. Lakini hadithi hii pia inapingana na aya iliyosema walyastafifi alladhina la yajiduna nikahan hatta yughniyahum Allahu min fadlihi, wajizuilie na maovu na machafu wale waliokosa uwezo wa kuoa mpaka pale Allah atakapowafadhilisha kutokana na utajiri wake. Lakini inapingana na hadithi sahihi katika Sahihi Muslim, hadithi nambari 1400 iliyosema man istataa minkumul ba'ata falyatazawwaj, mwenye kuweza katika nyinyi aoe na asiyeweza afunge. Kwa hivyo hadithi hii msiitumie kama vile ndio kutafuta misifa hapa mjini. Hii hadithi haikubaliki. Hadithi ya pili ambayo ni sahihi ameipokea Imam al-Bukhari, hadithi ya sahaba. Nianze kisa kwa ufupi. Mtume alikuwa anatoka na msafara, mama mmoja akamsimamisha njiani, ya Rasulullah, nimejitoa zawadi kwako nioe. Mtume naye sallallahu alaihi wasallam alikuwa na choice zake kama binadamu, fankihu ma taba lakum minan nisa. Mtume hakuvutika na yule binti, au pengine alikuwa hana fursa hiyo, akainama tu, na alikuwa na haya kweli kweli, subhanallah, kuliko mwanamwari bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ameinama sasa, siwezi kusema sitaki na nitakuoa, hawezi kusema. Sahaba kaamua kuokoa jahazi, ya Rasulullah, nipe mimi huyo kama mhitaji. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, nenda katafute mahari. Kazunguka akarudi, Rasulullah, sina chochote, msafara umesimama shekh, na binti amekomaa anataka mume. Kama uwezo wako unaruhusu wa kulisha na uwezo wako unaruhusu kila aina uwezo, ongeza wa pili, wa tatu, wa nne, na ufanye uadilifu. Kama uwezo hauruhusu, ukimshindisha na njaa, baba unachuma madhambi. Hadithi umezisikia mwenyewe. Akasema, ya Rasulullah, sina zaidi ya shuka langu hili. Mtume akasema, shuka lako tunalifanyaje? Ukimpa yeye uso unabaki uchi wewe. Akamwambia, idhhab waltamis walau khataman min hadid, nenda katafute hata pete ya chuma. Bwana mkubwa akarudi, hata pete ya chuma alikosa. Mtume du, kwa lugha ya sasa du. Hakusema hivyo, msije mkakata mkasema kasema Mtume kasemaga du. Kwani du Mtume anajua Kiswahili? Akasema, una chochote katika Qur'an? Akasema ndio, sura fulani sura fulani nimehifadhi. Ahafidhtaha an dhahri alghaib, umehifadhi sura zote hizi kwa ghaib kichwani? Akasema ndio. Akasema, bibie, na kuozesha mume huyu na mahari yako ni hii Qur'ani. Sasa vipi mtume mtu hana uwezo alafu anamuozesha? Na shehe anatuambia tusiongeze, watokea usiku, shehe watokea usiku. Si ndio hivyo eh? Mtume sio anawajua wanafunzi wake, si anajua hali zao, si anajua vipato vyao. Mtume anamjua sahaba yule uwezo wa kumudu kulisha na maisha anao, alichokosa mahari, na kilichokuwa kinahangaikiwa hapa ni mahari. Usitafute upenyo kupitia hadithi hii. Baba, umenielewa? Mmenielewa jamani? Naam. Kwa hiyo Mtume alipomwambia hivyo, manake shida ilikuwa ni mahari. Na hata hapa mjini Dar es Salaam vijana wangapi wanakuja na kuomba mahari, na ukimuuliza sasa, shekhe, kama mahari huna ya mengine nakuaje? Kwamba shekhe, asbabi ninazo za kuweza kumlisha na kumvisha, isipokuwa ule mzigo mkwapuo ule milioni milioni nusu unanipa taabu. Kwa hiyo maanake ukimsaidia ataoa Na akioa anamudu kumlisha mke wake. Na sahaba huyu shida yake ilikuwa ni mahari, haikuwa kulisha na kuvisha. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuman waj'al tafarruqahu min ba'dihi tafarruqan ma'suman aslih dhata bainina wa alif baina qulubina. Allahumma laqad kathura al-a'da'u fanajjina, Allahumma laqad kathura al-hussadu fahfadhna, ihfadhna min bayni aydina wa min khalfina wa an aymanina wa an shama'ilina wa min fawqina, wa na'udhu bi'azamatika an nughtala min tahtina. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyika Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid, wa barik Allahumma ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidun Majid. Allah awatengenezee ya kwenu yote. Kila ambaye amechelewa kwa namna moja ama nyingine, pengine ya kwake yameharibika, Allah amtengenezee hapa duniani yote na akhera.
Kishki TV, nuru ya dini yako.